A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Lilladhina la yu'minuna bil akhirati mathalu sawi. Lilladhina la yu'minuna bil akhirah mathalu sawi. Walillahi al-mathalu al-a'la wa huwa al-azizul hakim. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Allah subhanahu wa ta'ala akiendelea kutufahamisha upinzani ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikutana nao kwa watu ambao si kwamba hawajamuelewa, wamekwisha muelewa basi tu wakawa hawataki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza lilladhina la yu'minuna bil akhirah, sifa walionayo hawa ambao hawakuamini akhera. Anasema wana sifa hizi, alladhina la yu'minuna bil akhirah wasfuhum huwa hadha, huu ndio wasifu wao. Mathalu sawi, ni sifa mbaya tu, mfano mbaya. Mfano wao ukizungumzwa ni mfano wa sifa mbaya tu, watu wasioamini akhera huwa hakuna zuri kwao. Ukitaka kumpata kila kitu kwake sio cha sawasawa. Mathalu sawi, mfano mbaya ni kwa watu ambao hawaamini akhera. Mungu atamkataa, mtume atamkataa, alichokitaka Mungu wao hawakitaki, na mwisho wao mfano ni mbaya akhera vile vile, ni watu wa kuingia motoni. Walillahi almathalul a'la, na anao Allah mfano mzuri, sifa zake zote ni za juu. Allah anastahili sifa katika kila jambo, kila mfano anaostahili Allah ni mfano mzuri. Laisa kamithlihi shay'un, hafanani na kitu chochote, hakuna chochote kinachofanana na yeye. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye Allah ni aziz, mwenye kushinda jambo lake, akitaka liwe linakuwa, akitaka liwe linakuwa. Sasa unaweza ukasema mbona kuna mambo anayataka lakini huwa yanachelewa kuwa. Ana hekima kuyachelewesha mwenye, ni mipango yake, ni hekima tu, sio kwamba limemshinda kuwa. Analotaka liwe yeye linakuwa. Wa huwa al-aziz al-hakim, ni mwenye hekima nyingi. Kwa hiyo hata ukiona yanachelewa yale anayoyataka yawe, huwa yamechelewa kwa hikma zake. Na miongoni mwa hikma, maneno yanayofuata mbele anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, walau, na lau kama, yuakhidhu Allahu an-nasa, angekuwa awapatilize watu, awashike watu, awaadhibu watu, bidhulmihim, kwa dhulma yao wanaoifanya. Kama ingekuwa wakifanya dhulma tu basi awaadhibu. Ma taraka alaiha min dabba, asingekuwa ameacha katika dunia yoyote anayetembea. Maana yake tunahusika wote kuona rehma za Allah na hikma zake. Kama Allah angekuwa atawaadhibu watu kila wanapodhulumu, ingekuwa hakuna aliyebakia duniani. Ni kweli si kweli? Nani hajamkosea Mungu? Hakuna mkamilifu. Kwa dhulma ndio tunaotembea nayo. Lakini Allah kwa rehma zake, watu wanafanya dhulma lakini hawaadhibu. Ana hikma, anawaachia. Kuwaachia kuna fursa ya kutubia. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipofanyiwa fujo na watu wa Taif na watu wengine pia, Malaika Jibril anakuja anamwambia, niko na malaika wanaohusika na milima hapo, niambie sasa hivi wabanwe kwenye mlima na mlima, kesi ishe. Akasema hapana, waache, huenda watakuja kutoka watu ambao watamwabudu Allah kupitia kwao. Lau kama ingekuwa fujo zinazofanywa Mungu anawaadhibu watu saa ile ile, kina Khalid bin al-Walid wasingepata nafasi za kuja kuwa leo wanazungumzwa ni watu wazuri sana. Khalid bin al-Walid aliongoza jeshi katika kipindi cha Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia wale wanaopiga mishale, kaeni nyuma yetu kwenye mlima, mtakuwa mnawaona adui zetu vizuri, nyinyi mtapiga kule, alafu na sisi tunaendelea. Msishuke kwa vyovyote, kwa hali yoyote. Wale mabwana wakasikiliza na wakafanya kazi nzuri sana mwanzo, na kazi walioifanya ile ya kupiga mishale kwao ikawa tayari vita imekaribia kuwa imekwisha. Walipoona maadui wote wamekimbia na wale walioko uwanjani masahaba wanaokota okota vitu pale, nao tamaa ikawashika kule walikowekwa, wakashuka. Walipokuwa wanashuka, kiongozi wao akamwambia, Mtume alituambia tusishuke kwa vyovyote. Wakasema mazungumzo yale ilikuwa manake kama vita bado ipo, nyinyi mnaona kuna ishara ya vita hapo. Wakampinga kiongozi wao, wakashuka nao waende kuokota kilichoachwa kwenye vita. Yule kiongozi akabaki na watu wawili watatu ambao walimtii, wakawa wamebakia. Khalid bin al-Walid alikuwa kipindi hicho yuko upande wa makafiri, akawa anapiga mahesabu, tumepigwa kupitia wapi? Huku nyuma huku. Akaangalia akakuta watu wenyewe wale wanashuka. Tunakwenda sisi sasa kule. Khalid ametizama, utafikiri ana binoculars anavyoona mbali. Akawaambia watu wake, twende kule mlimani kule. Wakaenda mlimani kule, wakawakuta wale wakuta wengine ndo wanashuka sasa, piga, na wengine walikuwa wamebakia juu wawili watatu nao wakapigwa. Wakawa sasa wao ndio wako nyuma ya jeshi la Mtume bila watu hawa kujua kama tumekwisha zungukwa kwa nyuma, hatuna ulinzi tena nyuma. Akanyanyua bendera yake, akaanza kuwaita watu wake, rudini. Watu wanaona bendera kweli imeinuka huku, manake Khalid huku nyuma ndiye anayeongoza jeshi kwa nyuma. Huku watu wanahangaika, wanaona wanapigwa kwa mbele na nyuma. Sasa kama ingekuwa Allah kweli anawaadhibu watu pale pale wakifanya dhulma, kina Khalid wasingezungumzwa vizuri leo. Ingekuwa time ile ile Mungu afanye kazi yake, watu waishe. Lakini akamwacha Khalid na wengineo waliokuwa bado fursa za kutubu zipo, amekaa mpaka huko. Siku moja Mtume anazungumza na Khalid, anamwambia, hivi wewe akili ulionayo nyingi namna hii, hujaona kama mimi ni nabii? Mbona unaonekana una maarifa makubwa sana? Maneno yakamuingia kweli kweli, na ndio siku aliyosilimu. Na upanga wake aliposilimu akawa amesikia majuto kwamba umepiga sana watu, umepiga sana Waislamu. Akamwambia Mtume, huu kwa huku nyuma una silver nyingi, sijui ni gold ni kitu gani, lakini huu upanga una thamani, ni uuze uchukuliwe kwa ajili ya usaidie katika Uislamu. Akasema hata huu sasa ushike ufanyie kazi upande wa pili. Kwa hiyo Allah ana hikma, anapoacha kuna hikma kubwa, na hana haraka. Ana haraka ya nini? Kwani ni Sabur, katika majina yake Sabur, mwenye kusubiri sana. Hata wanaomtukana yeye anaangalia tu. Kuna watu wanasema hakuna Mungu, kwani anawanyima chakula, pumzi wanavuta, macho wanaona, na wanasema hakuna Mungu, hakuna chochote, uongo tu. Anawatizama. Walau yuakhidhu Allahu, kama angekuwa awaadhibu Allah, awapatilize kwa adhabu, annasa, watu, bidhulmihim, kwa dhulma yao wanaoifanya, ma taraka alaiha min dabba, asingekuwa ameacha katika ulimwengu, katika dunia, min dabba, yoyote anayetembea, wangekuwa wamekwisha wote. Lakini yuakhiruhum, anawachelewesha Allah, ila ajalin musamma, mpaka ule muda uliowekwa.
Maanake anawaachia mpaka muda uliowekwa kwao. Hawa muda wao ni lini wa kuondoka, basi atawaacha mpaka muda huo huo tu, hana haraka nao. Walakin yuakhiruhum, lakini Allah huwachelewesha watu hao, hawaondoi saa hiyo hiyo wanaofanya dhulma, huwaachia ila ajalin musamma, mpaka muda wao ule uliotajwa, uliowekwa, ulioandikwa. Kila mmoja wetu jamani ameandikwa kabla hajazaliwa, na muda wake wa kufa si umeshaandikwa? Ndio huo huo, huwa haubadilishwi jamani. Zile lugha tunazozisikia zikisemwa ni lugha zenye zimeazimwa kwenye mazungumzo. Wanaposema ameukata umri wa kijana, kijana bado mdogo amekata umri wake. Ile ni lugha ya kuazima kwamba amemfanyia dhulma, lakini umri kukatika kwamba amekufa siku kabla haijafika sio kweli. Siku imefika, lakini yeye amesababisha kifo, atalipwa. Sawa sawa. Lakini mtu anakufa kwa siku hiyo hiyo iliyoandikwa. Ni pamoja na maandiko hayo hayo, yule bwana imeandikwa ndiye atakayemuua, lakini haikuandikwa wewe muue. Imeandikwa ndiye atakayemuua huyu dhulman, kwa kumdhulumu. Kwa hiyo atahukumiwa kwa matendo yake, kwa sababu anaua kwa kutaka mwenyewe. Ndio maana ya maandishi yanavyokuwa. Tusije tukachukua maandishi ukasema si aliandikiwa lakini afe. Ndiyo aliandikiwa afe. Je, haikuandikwa kama huyu ndio atakayemuua? Ndiyo imeandikwa ndiye atakayemuua. Sasa ndio iliandikwa amuue? Iliandikwa amuue au iliandikwa atamuua? Atamuua. Kuua ni utashi wa mtu amefanya, sio Mungu amemfanya yeye auue. Yamekaa vizuri? Inasumbua? Bado inasumbua.